Gavana wa Benki Kuu Kamau Thugge ameelezea bunge kuwa wamiliki wa kampuni ya sarafu ya kidijitali Worldcoin hawakuwa na leseni kutoka CBK. Akihojiwa na kamati maalum ya bunge iliyobuniwa kuchunguza mchakato mzima wa Worldcoin, Thugge aliongeza kuwa kima cha shilingi bilioni 1.2 zilizolipwa Wakenya 350,000 baada ya kusalimisha taarifa za mboni zao hazikutambulika na Benki Kuu wakati biashara hiyo ilikuwa ikiendelea.
Costs, decentralization of finance.
Mbele ya kamati maalum chini ya uwenyekiti wa mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo, gavana wa Benki Kuu ya Kenya Kamau Thugge alihojiwa kuambatana na suala lililotawala ndimi za wengi nchini la Worldcoin. Sasa imebainika kuwa walioendeleza biashara hii ya kukusanya data kutoka kwa Wakenya hawakuwa na leseni ya CBK.
We didn't give them a license to operate. And so how would we even have monitored flows if we don't even know there's an institution that is operating?
Huku pesa walizotumiwa waliosajiliwa zikitumwa kupitia M-Pesa, Thugge anasisitiza kuwa ilikuwa vigumu kwa CBK kutambua, kwani mfumo huo unatuma na kupokea zaidi ya trilioni 35 kwa mwaka. Baadhi ya Wakenya waliojiwasilisha mbele ya kamati hii kama mashahidi wakionekana kutokuwa na taarifa kuhusu mchakato mzima wa Worldcoin.
So the guy told me that they are doing scanning for Worldcoin, and after scanning and getting my iris scanned, I should receive a grant of worth $70. So I was at first skeptical about it, but the moment he said I'll receive some money, so yeah, I just said okay.
Wengine wao wakidai kuwa baada ya kifaa hiki kupata taarifa kutoka kwa mboni zao, sasa wana matatizo ya afya ya macho.
My eyes seemed to be affected by the UV rays. They started getting watery and irritated.
For how many days?
Let's say 2 hours after. It was a while.
Then it became okay.
No, it didn't become okay.
From 2021 to date?
Yeah, I'm actually prescribed with medical glasses.
Mwingine akisema kuwa alihadaiwa, kwani badala ya kupokea shilingi 7,000 kama alivyoahidiwa, alipokea shilingi 2,000 tu.
So they sent me, I had around 10 Worldcoins at the time. So they converted it and then they sent it to my M-Pesa.
Kamati hii ya wanachama 17 ilianza shughuli zake juma lililopita na ina siku 42 kukamilisha uchunguzi wake. Ima walilaghaiwa au la ni swali ambalo huenda limepitwa na wakati kwa sasa, lakini Wakenya ambao walisalimisha taarifa za mboni zao kwa Worldcoin wanataka kujua taarifa hizo zinatumika vipi na kwa lengo gani. Haya yanajiri huku CBK ikisisitiza kuwa haijawahi kutoa leseni yoyote kwa Worldcoin. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.